Wa? Yaani mambo ujue Mungu akitaka kukipiga, msiangalie kifua changu. Msiangalie. Sifaagi sindiria. Sifaagi sindiria. Yeah. So guys, kuna kitu moja nataka hey, Mungu na yeye ni wa maajabu. Yaani kesi inaweza kuwa imeisha, imefunikiwa, imekuwa buried, imetupwa na imeoza. Alafu imeoza inarudi tena, inarudi tena, inarudi tena, kwa sababu hii ni maneno Mungu alikuwa anataka atusimulie. Now OCS Bonoko, OCS Odwong, OCS Odwong, that OCS now I'm trying now to think like this man. This man kumbe yeye ndiye alinini aligongea Officer Jared. Hey! Hey! Akina wanaume si mnagongewa tu na marafiki wenyu. Yaani unagongewa tu na rafiki yako ambaye unaita rafiki. Yaani kama mimi tu nigongewe na rafiki yangu ambaye naita ni girlfriend wa karibu. Ama mume wangu, habi wangu, agongewe na rafiki wake ambaye wanakula tu vizuri pamoja. Sijuagi nini watu wanafikiriaga. Watu wanakuaga na kichwa mzuri. Yaani unaweza ende uende ukakule bibi ya rafiki yako. Unasikiaje ukiwa juu? Ukiwa juu unasikia aje? Yaani mahali rafiki yako anaingia na wewe ndio unaenda ukiingia ukitoka, ukiingia ukitoka. What is wrong? Kwani hizi vitu ninyi wanaume, wacha niongee na wanaume hapo na wanawake, hizi vitu wanaume wanakuwa wamebeba, na hizi vitu wanawake wanakuwa wamebeba. Hauwezi ukatulia kwa mtu mmoja. Watu siku hizi hawaogopi hata magonjwa. Now that is 1 year ago. One year ago. Like seriously, angalieni Mungu vile ameleta hii nini mambo. Ameleta tena ameiweka kwa meza. Ndung. Mtu amechukua nini OCS kwa hongo. Amechukua OCS kwa hongo na alikuwa daktari. And what I really think is huyu mtu, the reason amekuwa OCS, the reason imemfanya kuwe OCS ni hii moja. Ile kituo mliona cha polisi ni kituo mpya, si kituo ambacho kilikuwa kimetengwa hapo awali, ni kituo mpya na OCS, OCPD ndio alimtengea ile kituo. Na kama yeye alikuwa ni daktari, then wakawa sasa wamechukua ile kituo ndio aweze kusimamia magaidi wote. Ehe. Asimamie magaidi wote. Ndio waweze kutekeleza maovu vizuri. Yeye ni daktari, anatoa viungo vya mwili, na yeye pia ndio OCS ambaye anasimamia watu. Mliona mpaka kwa msituni askari anawekwa pale mpaka anawekewa, ako na mpaka kofia mpaka na mavazi. Ayani, yani analinda magaidi pale ndio wanyanyase watu. Like seriously, are we in Kenya? Are we in Kenya? Or Kenya have lost? Ama Kenya ilipotea kitambo? Ama Kenya iliibiwa? Mimi nashangaa. Sijui nashangaa, sijui nafanya nini ama hata sijui. Cause now Jared ye wakati amekidnapiwa ama wakati tena ndiye amerudi akawa salama, ndiye ameweza kugundua rafiki yake ambaye alikuwa ni daktari na alikuwa anamjua for a long time that he was a daktari, he was a daktari. And now how comes he's an OCS? How comes he's an OCS? Unajua hata wewe unaweza jiuliza. Saizi mimi najua marafiki wangu wote. Just within some few years, some few months, then nistukie hata wao ni president. How? Wengine wanawekwa pale juu na uchawi na nini, ukorofi, uragai, corruption, and that is what the devil must be ashamed this year. And I think Senior David, God have given you, nimesema na hii, this is now I think 2 or 3 weeks I'm saying this. Senior David, God have given you power to purunda the hell and populate heaven. Senior David, God have given you the sword ya kuscatter all these demons. They shall not function anymore. This demon must die by fire by force. Tukifika August, utasikia mambo mengi sana yametendeka. September you will hear them no more in the name of Jesus. Hawa hawa watu, huyu huyu mtu ambaye aligongea Officer Jared, ndio huyu huyu mtu amefanya our tireless General DCI Fred akakuwa katika ile hali aliyoko nayo. Yani anatesa watu everywhere. Anataka sasa aondoe kila mtu kwa kiti, yeye akalia kule juu na aweke wengine ambao ni bonoko. Watu hata hawajasoma wanapewa hiyo kazi ambayo iko kubwa ya kulinda wananchi. Hmm? Can you imagine? The same guys. The same guy. Hata nashindwa, kwani shetani anakuaga na nguvu aje? Si Mungu ashuke na kimawe awawekelee kwa kichwa mbu. Yaani Mungu ashuke tu, unaona ile kimawe, ile kimawe. Hivi I hope ningekuwa na kimawe hapa hivi. Eh? Mungu ashuke tu na ile kimawe tu, akuje awawekelewe mbu kwa kichwa yao. 'Cause now they're becoming too much. They are too much. And that is not how it's supposed to be. Eh? Yani kwa msituni kunawekwa askari pale na wanalipwa walinde maofu. Si eti wanalinda watu wazuri, wanalinda maofu. Waragai wakifanya maofu. That is nini, like that is crazy. I can't even imagine. I can't even pardon. Ni pardon ama ni pardon. English. Ambia English. Saa zingine naongeaga English. Hii maneno ni kali sana. Mimi hata sijui. Yaani nimeshindwa kuelewa. Sasa tutaongojea basi hiyo video ingine tuone bibi ama ex wife wa Jared kama ataweza kutuambia like really what been happening, because hiyo njia ambayo amekuja nayo ya kusema, by the way nimeangalia hizo video zote leo. Vile tu nilikuwa kwa kitanda tu nimeamka ndio nikaangalia. Yani atuambie exactly like what really happening, ama bado anafanya kazi na yule mtu, wanaenda kuchinja chinja watu. Yani watu siku hizi wamekuwa ni kama kuku. Yani wanachinjwa tu. Yani wanachinjwa tu like ngwe, na watu wanaona tu ni kazi ya kawaida. Hmm? That is not normal. It is abnormal. So anyway, kuweni na siku njema, tutaonana pale baadaye kwa tukichangia one man army. One man army. One man army. Huh? Ehe. Na msijali mausingizi manini, lakini lazima kwanza nikule nisikie vizuri. Kuweni na siku njema.